Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, almustamiina alkiram, alhamdulillahi rabbil alamin. Wasikilizaji wangu na watazamaji wangu watukufu, baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, rabbi yassir wala tuassir wa bika nasta'in, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun wa khalaqal janna min marijin min nar walan nushrika birabbina ahada wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun faman aslama faulaika taharrau rashada. Karibuni tena kwenye kipindi chetu tukipendacho Sauti ya Mzimle, tiba, dawa na elimu za marohani, elimu ya kati na kati, kujifunza, kuelimika na kufahamu. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa baad. Uhiyikum bitahiyati lislam, na waamkua vipenzi vyangu wa sauti hii ya Mzimle popote muliko ulimwenguni kwa amkuzi la amani, na kuwatakia usikilizaji mwema na utazamaji mwema wa kipindi chetu hichi tukipendacho cha Sauti ya Mzimle, kipindi ambacho kina mazoea na kishazoeka na ulimwengu wa watu. Alhamdulillah kwa sifa zote ninazozipata kupitia utendawazi au katika medias, pamoja na ninapokuwa katika mabarabara, ninapotembea masehemu ya masokoni, mijini na vitongojini pia. Alhamdulillah, utasikia watu wakiniambia Sauti ya Mzimle, au utasikia sauti zikipiga kelele zikisema Mzimle, Mzimle au mfalme, mfalme. Nawashukuru nyote kwa kuelewa hilo na kwa kuwa mwalitambua kwa wakati unavyopaswa kulitambua, kwa sababu sauti hii ni sauti yenye ukombozi wa kuokoa watu katika majambo yao. Ukiifikia sauti hii ni kuwa wewe umeifikia katika kutafuta msaada wa binadamu katika ndia za kumwomba Mungu, kama vile kuondolewa majini wachafu mwilini, ni kazi yangu kuwaondoa majini wachafu, upepo na vile vile hasadi au kijicho au uchawi, yani sihiri. Vile vile ni kazi yangu kuhakikisha kuwa na wafunga watu fungo za miili yao, fungo za watoto wao, na fungo pia vile vile za majumba na maplot au maboma yao, ili wasifikiwe na mabaya ya binadamu au majini wachafu. Vile vile natengeza marohani wakae sawa mwilini na watekelezewe ada zao, ili wasiwe ni watu ambao wataleta sababu ya mwanadamu kufikiwa na mambo ambayo pengine mara nyingine mwanadamu yuakirihika au yuateseka, yuasumbuka kwa sababu ya kuwa hajatekeleza umuhimu wa rohani wake. Kule kumpuuza rohani na kutomshughulikia pengine pia kukaleta matatizo. Jengine ni kuwa alhamdulillahi, natengeza ndoa za kina mama na kina baba pamoja na tabia zenye kuleta uvundifu katika ndoa, kama vile hakuna mapenzi au kama vile pengine ndoa watu wameoana hawajazaa kwa siku nyingi, na vile vile pengine umezaa mtoto mgonjwa au mtoto una mimba za kupotea za kutoka, au pengine mimba za kuzaa kisha baadaye mtoto akafa, na vile vile ukawa pengine umezaa mtoto hana fahamu, hashiki masomo wala haeleweki, yuwasahau hapo kwa hapo na hajui kama yuko duniani kama wenzake wanavyojua. Vile vile alhamdulillahi, nashughulika na matatizo ya mikosi, mikasa pamoja na nuksi, kisirani. Natengeza mambo kama hayo ili mtu asifikiwe na mahala pengine akajaliwa kufungwa jela au kuonewa akafanywa dhulma ya mateso, au pengine vile vile akapatikana na huzuni za kutendwa na wanadamu wenzake. Kwa hivyo sauti hii ukiifikia, huo umefikia malengo yako na njia za kujitatua katika matatizo yako. Nitafute mimi MZIMLE au Mfalme Kaimu ni atatue matatizo yako popote uliko ulimwenguni. Na alhamdulillah, nashukuru kwa kazi niliyoifanya duniani, miaka niliyoishika kazi hii ya utabibu kutoka nilipoata kazi ya serikali. Alhamdulillah, dunia nimeiokoa, watu nimewakomboa, na vile vile nimepiga vita wabaya na wao wakanipiga vita, ila nimepata ushindi katika vita vyangu kwa kule Mwenyezi Mungu kuniahidi au kuahidi kuwa ameandika katika maandishi yake kuwa atakuwa mshindi yeye na aliye pamoja na yeye katika kukomboa au kusaidia, na yeye ni mwenye nguvu na mwenye uwezo. Hakika ushindi wapatikana kwa mtu ambaye hafanyi nini? Hafanyi maovu kwa watu, isipokuwa wafanya mema kwa watu. Na saa nyingine mi hukaa nikajiuliza, hivi mi mwema au muovu kwa yale mema yote niliyowatendea watu? Kuna watu kama ingekuwa hawakuletwa kwangu kitiba, wangekuwa washajinyonga, washajilisha sumu au washajitupa katika majumba ya ghorofa wakafa kwa maradhi ya wasiwasi au maradhi ya shetani. Kuna watu kama hawakuletwa kwangu, pengine wangekuwa washakata tamaa na dunia, hata mtu ashatafuta kisima ajitupe au barabara adakie na gari laja agongwe awe atavurujika awe uji uji, kwa sababu kila alifanyalo haliwi na kila analolifanya halifanikiwi na hapati lolote katika hii dunia. Kuna watu kama hawakuletwa kwangu kwa magonjwa haya machafu ya mashetani na maibilisi wachafu, wangekuwa washaugua magonjwa mpaka washakauka vitandani na washatiwa mtangani, washaoza, washazikwa, washasahaulika. Kuna watu kama hawakuletwa kwangu, ingekuwa ndoa zao leo haziko na mapenzi ya mume na mke hakuna, mpaka leo ingekuwa ni uadui tu, pengine wangekuwa washachiana maalama kwenye miili yao, na vile vile pengine wangekuwa waishi katika njia za kusalitiana, kwa sababu utakuwa kila siku wao hawapendani wala hawatakani. Kazi yangu kuunganisha ndoa, si kuvunja ndoa za watu. Na vile vile kuna watu wengine kama hawakunijua mimi katika kazi yangu, basi ingekuwa pengine mtu yule angekuwa yuwataabika na hajui kinachomtaabisha, yuwateseka na hajui kinachomtesa. Kumbe rohani wake hajawekwa makamu, hajatengezwa, hajatulizwa na vile vile hajafunguliwa mirija yake ya neema. Rohani akakufungulia baraka, akakufungulia riziki, akakufungulia utajiri, akakufungulia nyota, akakufungulia mahaba, ukapendwa na watu, akakufungulia vile vile jambo la kheri likakutafuta wewe badala ya wewe kulitafuta. Watu wataabika sana kutafuta, kumbe kuna njia za jambo kukutafuta wewe bila wewe kulitafuta, na likakufikia ukawa uneemeka, ukawa mtu katika watu ambao waweza semwa na dunia na ukakumbukwa kwa wewe katika wale kina fulani. Alikuwa tajiri fulani, alikuwa mfanyabiashara fulani, alikuwa bosi fulani, alikuwa mheshimiwa fulani, kiongozi fulani, na watu wakakutaja kwa heshima zote kwa sababu ulikuwa unacho, si kuwa huna. Sasa kama watu hawangenijua, wengine hivi leo hawa viongozi wengi mnaowaona duniani katika nchi yetu ya Kenya na sehemu zingine za dunia, wallahi wampitia hapa kwangu kawatengeza. Walikuwa wakati huo hata si viongozi wala si waheshimiwa wala si matajiri wala mabosi. Leo hii alhamdulillah, nashukuru pia kwa wao pia wanitambua na wanijua kwa niliwatoa kwenye nini, kwenye jalala la taka ambalo alikuwa mtu akiitwa nani? Alikuwa akiitwa takataka. Akimtongoza mwanamke, mwanamke amjibu, amuuliza, utanipa lipi wewe jalala la taka? Yaani una kipi cha kunipa wewe takataka? Yaani wewe ni mtu ambaye huna mbele huna nyuma. Lakini leo atakayemtaka atamkubali kwa kile alichonacho na kwa tamaa ya kuwa mtu ajua mimi nikiingia pale nishapata alichonacho yule bwana. Mwatakiwa sasa, nisikizeni kwa sauti yangu ya MZIMLE, vipenzi vyangu almustamiina alkiram, nisikizeni. Nilikuwa hamutakiwi kama uko mahali kokote wanisikize hivi sasa na wanijua nililolifanya kwako, kama kiongozi, kama tajiri, kama ni mwana biashara. Jikumbuke wewe ulikotoka, na MZIMLE ilikukomboa ikakuweka wewe ni fulani leo. Leo alhamdulillah, alhamdulillah, sina la kusema isipokuwa uwezo ni wa Mungu, kazi ndio nilioifanya kwa mkono wangu na nikatengeneza mambo yakawa. Alhamdulillah, dunia naitengezea mimi, sina machezo. Silali usiku, sikeshi, situi mtana, mi nakaa nikitengezea watu mambo yao. Nyumba yangu ni jumba la kazi, tena kinyume na wenzangu. Kuna watabibu au waganga au walimu, saa 12 kazi kwisha, nyumba yafungwa, ofisi yafungwa, hakuna tena kazi.
Isipokuwa mimi nafanya kazi 24 hours. Sina time, hakuna time nyumbani kwangu utakuja ufukuzwe uambie sasa si time ya kazi. 24 hours naruhusu watu. Na throughout niko kazini mwaka mzima, isipokuwa siku za Idi peke yake ndio nasimamisha kazi. Siku za sikukuu ndio nasimamisha kazi. Lakini naitumikia dunia, na watumikia hawa kina dunia, natumikia pia vilivyomo ndani ya dunia ambavyo navipa sababu ya kutokata tamaa au kutoharibikiwa na moyo au vile vile kuvikomboa katika nini, madhila na mateso na majaliwa wanaojaliana watu au majini wachafu wanayowapa watu, na vile vile makusudio ya watu, kwa watu waangamia sababu ya kusudio la mtu fulani. Akitaka lazima likupate, atakwenda mbio likupate mpaka likupate. Fabihadhihi nakama, angalia hizi ni adhabu. Watu wapeana adhabu, bali ya adhabu ya Mungu ya kesho kuna adhabu ya watu ya leo. Kuna watu ukaa tu wakaona watengeze milango ya adhabu ili wawaadhibu wengine katika njia wasiozijua wengine katika unyonge wao. Sasa mwenye nguvu ndo anayemnyonga mnyonge, chelewa, kama vile walivyosema Waswahili, mnyonge msonge. Ye mwenye asha umizwa, waambua umuumize tena. Sasa hapa duniani hivi sasa wanaumia watu wasiokuwa na pesa, watu wasiokuwa na satwa, wasiokuwa na uwezo wa kujitetea. Chelewa, ni watu ambao hawako karibu na viongozi, hawana nguvu za kufika kwa karibu na wakubwa, na ni watu ambao pia vile vile hawana chao. Hawana chao, wategemea cha watu. Sasa watu kama wale mara nyingine huumizwa kwelikweli kwa sababu ya nguvu za wenye kuwa na nguvu. Mtu yuko serikalini aitumia serikali, mtu yuko kwenye utajiri atumia biashara yake na pesa zake kumnyonga mwenzake. Watu wafanyana mambo kama hayo, na kuna urafiki na mtu amjua mkubwa wa polisi, ngojani mdhalilishe mtu fulani. Watu wamfikia mpaka kuwapa wakubwa wa polisi mambo ya miili yao ili amtese mtu fulani, kwa sababu bosi ule wa polisi naye akishapewa kile kitu atatumika utumwa wa nini, wa nchi. Chelewa, atautumikia utumwa wa nchi ambao matakwa mengine mabaya si mazuri, wamdhalilisha mwenzako kwa sababu ya nini? Wapewa kitu ambacho ni kinyama, kinyama kidogo hivi kisichopimwa na kilo pia. Wewe wakitukua wasema basi ngoja nitamuonyesha, atakujua wewe ni nani. Na wewe wamhakikishia, wamwambia utakoma mwaka huu au utanijua mimi ni nani kama unijui. Sasa na kweli atakujua, kwa sababu kuna kinyama kintolewa kama sadaka na kitafanya kazi, kwa sababu chatakiwa tena kiliwe kila mara na mara. Utaona kuna wanawake wauza tupu zao sababu ya matakwa kwa viongozi au kwa wakubwa fulani. Kwa neno langu la World Warning, natahadharisha ulimwengu na nawakanya binadamu, usitumie nafasi ya nguvu zako kumdhalilisha mnyonge mwenzako. Usitumie nafasi ya nguvu zako, hata ikiwa za kimwili au za kiakili au za kiujamaa au za kipesa au za kiuongozi, kumdhalilisha mnyonge, kwa sababu mnyonge hana mwingine, hana mwenzake katika ulimwengu. Mnyonge hana mwingine, hana mwenzake isipokuwa na Mungu, na Mungu naye halali wala si mwenye kushindwa. Mungu si mnyonge. Mwenyezi Mungu atampa nguvu siku moja na atamwezesha kwa unyonge wake, awe atakuwa mshindi kwako. Sielewa? Mwenyezi Mungu hadhulumu mja wake, hadhulumu mja wake. Wewe ndio wadhulumu waja wa Mungu, kwa sababu wajiona umfika unkua wajua, kisha wasahau na mauti pia, wasahau nguvu utakazokuwa nazo, lakini kuna nakufa. Ukawa sasa utabebwa kama mfano linavyobebwa kreti la tomato, bendapelekwa wapi? Mahala ambapo ukafukiwe shehe, wakati we mtangani. Haya mambo saa nyingine yasikitisha sana, kwa sababu wewe waona leo, huoni siku zijazo. Ukiishi katika haya maisha ya kidunia, ona leo na ona siku zijazo pia. Usimdhalilishe mtu kwa siku ya leo, kesho na kesho kutwa, lakini siku zijazo akawa yeye ndiye atakuwa mwenye kukudhalilisha wewe. Sababu hiyo ni hatari sana. Kulikuwa na bwana mmoja alijiona ana nguvu, aonea watu mitaani.
Lakini kuna wakati alikuja ugua akaja akakonda sana, na kwa sababu ya kuonea watu alijiona yeye abeba vyuma, ainua mawe, basi na nguvu, mwili wake una nguvu, atamani kupiga kila mtu, kwa hiyo apiga watu sehemu fulani sana. Siku moja Mwenyezi Mungu akaja akampa maradhi kama adhabu yake, nakama kama adhabu yake. Sasa alipokuwa nkonda haizi, hana nguvu kabisa za kupigana, jamaa zake walikuwa wakifuata watu kuomba msaada, tumpeleke hospitali au tumnunulie dawa. Baadhi ya watu walikwenda wakimsuta kwenye kile kitanda, maana alikuwa ankwisha kabisa, hana nguvu hata kukaa wala kulala, pia kulala kwenye kwa mshinda, ankauka, ankonda, ankwisha kabisa, hana nguvu, yale maguvu yake yote yanaondoka. Na wengine walikuwa wanalipa kisasi, walikwenda wakasema, tunasikia wataka dawa, dawa ni hii. Wakampiga makofi kwenye kitanda cha ugonjwa, na jamaa zake wakasikia utongo sana. Mbona wampiga mgonjwa makofi? Anasema alinipiga alipokuwa na nguvu zake, na mimi sasa nina nguvu, yeye mnyonge, na mimi nampiga. Shaelewa? Ikawa sasa tena watu wa jamaa zake waamua vita vya watu kwa yale maonevu ambayo alikuwa akifanyia watu, alipoa kisasi kwenye ugonjwa wake. Saa nyingine katika hii dunia utangojewa mwisho wako, si mwanzo wako. Wewe mwanzo wako utezee, lakini kuna na mwisho wako. Kuna mahali na wewe unyonge utaupata kama ulivyowapa wenzio, na vile vile matungu utayapata kama ulivyowapa wenzio, na vile vile kukosa pia utakupata kama ulivyowakosesha wenzio. Kuna mambo usione utafanya kisha utaatwa huru. La, kuna mambo utabidi uje uyaogelee kisha kama ulivyoogesha wenzio na wewe uyaogee. Ushaelewa? Hii ndio hasara ya dunia, na dunia haina mwisho mwema kwa kila mtu, ila kwa mcha Mungu au mtu ambaye ni mwema alitaka kujiepusha na mambo haya ambayo dunia saa nyingine watu wafanyana fanyana, wapeana peana, watendana tendana. Usitende wenzako katika hii dunia, usitende wenzako, jinyime nafasi hiyo ya kutenda kuwafanyia wenzako mabaya. Waambiwa bora ufanye mazuri kwa sababu uje ulipwe mazuri. Siku ukifikwa na la kufikwa, watu waseme ah, hatumwati peke yake bwana, wala hatumnyimi, na tutasimama naye kwa sababu alikuwa akifanyia watu mazuri. Lakini wale wafanyia wenzao mabaya, kisha wakakaa wakateka kwa mabaya yao, wakatengeza na klabu, watu tengeza na klabu, vyama vya kucheka watu, vyama vya kuonyesha watu unyonge, na vyama vya teamwork. Ulifanya jambo liwe kwa mnyonge limfikie, na kisha wao wateke au wakae mahali washerehekee. Iko siku utasherekewa nawe kwa manyonge hayo. Sielewa? Hakuati Mungu kwa sababu ulimwengu huu wa Mungu sio wa kila mtu. Hata maneno ya kuwa ulimwengu wa kila mtu, ulimwengu wa Mungu tu. Kila mtu ana mwanzo na ana mwisho. Hiyo ndio hatari ya ulimwengu huu, kuwa ulimwengu wa uko lakini una mwisho, na kama kabla hujawa mwisho wake, wawa wewe mwisho kwanza, wewe ulioko kwenye ulimwengu na kilichoko kwenye ulimwengu cha wa mwisho, kina mahali huja kikanini kikamalizikia. Kwa mfano, utaona vyombo tunavyotumia ndani ya nyumba, glasi wanywa maji, wanywa nayo maji, mara siku moja pa impasuka, inaanguka mkononi kwako, inaanguka na maji yake pasuka. Sasa wasema ah, shit, nuks, kisirani, hasad. Saa nyingine si hivyo, saa nyingine huwa ni hivi, ni mwisho wake glasi imfikia. Sasa lazima ifanyike nini? Iondoke duniani, yani ivundike, iwe itaokotwa, itiwe kwenye pipa la taka ikatupwe, sababu kila kitu kina mwisho wake. Sasa glasi yako imefika mwisho, na usisahau kwa kuna na mwisho wa mwili wako pia, si mwisho tu wa nini, wa glasi. Mwili wako nao utabebwa upelekwe katika makaburi ukazikwe, kisha alafu uliwe, ubakie udongo, ugeuke mtanga, uwe hakuna mwili tena, na mwisho wako ni hapo pia wewe. Ila utaona kwa dunia yako hakuna tena, pale kaburini hakuna dunia yako. Huu mwisho ndio wenye kuogopewa, si mwanzo. Tukeeni tukiogopa ogopa mwisho, tusiogope mwanzo. Maana mwanzo wajijua, mwisho hujijui. Sema leo waweza jua leo wala nini kwa sababu unacho, ushakinunua. Kesho wajua wala nini na huna pesa za kununua kesho. Si mpaka kesho ifike upate pesa ndio ujue na la nini wanunua. Sasa mwanzo ni leo, kesho ni mwisho. Kwa hivyo wewe hujui hata kama pengine riziki unayokula sasa ni ya mwisho, kwa ya kesho hutoifikia. Iwe mgonjwa iwe mzima, yakija mauti, ile riziki uliyokula ndo ya mwisho, ndo hiyo hiyo. Sasa jeuri hizi ni za nini eh? Dunia hii haina mapito mema. Dunia yetu tunaokaa haina mapito mema.
Ina mfano tu wa kuigwa na kuigizwa. Tasikia hapa kwa semwa ya ibn Adam, e mwanadamu, wewe mtu huyo utakuwa kala utakayokuwa, umrefu mfupi, mwanamke au mwanamume, mtoto mdogo, mtu mzima, utajiri, umaskini, shaelewa, ukabila utakayokuwa, kabila gani, na pia dini ulionao, dini pia utakayokuwa nao, kama dini gani, dini gani, dini gani. Lakini ewe mwanadamu, wewe mtu, mathaluka fi dunia, mfano wako katika hii dunia, kamathali dubabi, ni kama mfano wa nzi. Mfano wako katika hii dunia wewe ni kama mfano wa nzi. Fil asal, akenda akiliona kopo au jagi au ndoo la lintiwa asali, yaani yule nzi akitumbukia kwenye chombo chenye asali, basi wewe ndio mfano wako. Dunia ni asali na wewe ni ule nzi. In akala minhu nashaba fi hatta mata, ukikamia na ukitaka kuingia zaidi kama vile huyo nzi akileta tamaa ya kutaka lazima ale asali ndoo nzima imalize na azidi kuizamia, atakufa. Dunia itamuua. Dunia nini? Ni asali kwa nzi. Nzi nani? Mimi na wewe, watu. Tukiingia dunia sana, mwisho twaona tufikia kufa, na hatuna kizuri tulichopata zaidi ya kwa tumpata tutakayoyawata, tumpata tutakayoyawacha. Wewe ulisikia nani bana vyake vya dunia atakwenda navyo kaburini nani? Akifanyiwa wema, baadhi ya dini zafanya wema, zamzika maiti wao na vitu fulani, lakini habebi vyote. Hivi mwenye bimatawa lile jumba refu lenye ghorofa 15, kama hata kama alivishwa kwa alizikwa kwa sanda na vyombo vya dhahabu, au alizikwa kwa koti na suti na tai pamoja na saa, hivyo ndio vitu vya mwisho ambavyo pengine vitaingia kaburini, lakini lile bimatawa lake aliingii. Lile jumba alilolijenga la kifahari ataliata hapa hapa liangaliwe na watu kama linavyoangaliwa na lirithiwe na watu kama litakavyokuwa lina haki ya kurithiwa. Sasa dunia ukiingia sana itakumaliza. Chelewa. Tafika mahali wewe huwezi imaliza dunia. Ulisikia wewe nzi akiweza kumaliza ndoo ya asali? Ila ankula mpaka anshiba, mpaka ampitisha kipimo, mpaka akufa ndani ya ndoo. Sasa wewe dunia ukitakia pupa na kutakia kila kitu upate wewe kila kitu, mwisho utakuta ukuja kufa. Unkufia hapo kwenye dunia. Dunia itakuua. Ushaelewa? Kadhalika antum maa dunia, ndio mfano wa binadamu na hii dunia, ndio mfano ule wa yule nzi na le kopo la asali au ndoo la asali. Fala takun kalhatabi, vile vile usiwe mfano wa kuni, alladhi yahriku nafsahu, kuni yajichoma yenyewe binari, inapotiwa kwenye moto, inapoingizwa kwenye moto kutapikiwa, yaungua kuni, yajiteketeza. Wayudhiu lighairihi, lakini yawapa wengine manufaa, kama mwangaza, kama chakula kiive, moto we mkali. Utaona nafsi ya kuni yaungua, lakini yanufaisha wengine. Sasa wewe pia usiwe ni mtu ambaye wajinyima uzuri kisha wafaidika wengine kwa uzuri wako. Fanya wema leo, utakufaa kesho. Ujue kuwa wema wako wa leo ni akiba yako ya kesho, na usijitie katika hii dunia mzima mzima ukajisahau, ukajitupa na ukaona wewe waweza kuonyesha wengine unyonge. Nguvu za nzi zilishindwa na utamu wa asali.
Akadondoka ndo akafia hapo hapo. Na we hii dunia yadondosha watu. Kuna watu waangukia dunia, wanzaliwa wakadondokea, wasipate manufaa, ila badala yake wakanufaisha wengine. Akishakufa ule nzi kwenye ledebe la asali, atolewa, atupwa, kumbe chakula cha mdudu mwingine. Chelewa, kuna chameleon, kuna jiskafiri, atarusha ulimi amnyake, amtie kwenye mdomo, amtafune. Haya, kifo chake kileta faida kwa wengine, kileta chakula. Ndio maana wadudu walana wao kwa wao. Kisha itakwenda we mwanadamu na we utaliwa na wadudu. Shaelewa? Uwe kwenye mtanga utaliwa na wadudu. Kishatiwa tu kule mtangani utaliwa na hizi jeuri na huu ubaya wa kufanyia wenzako. Kuna mabaya mengine mpaka utayapita kabla hujafa. Kabla hujafa na wewe yatakugusa kama ulivyoyagusisha wenzio. Wewe mfanyie mwenzako mabaya na wewe pia utayakuta mabaya uko mbele. Si wajua leo, hujui kesho. Hujui kesho. Kuna bwana mmoja katika historia ambayo mimi naijua, alikuwa na gari na alikuwa akipeleka vibaya sana gari, mbio za kupita kiasi. Na mara nyingi alikuwa akinishtakia mimi nagonga gonga watu tu. Kipeleka gari saa nyingine nikikanyaga breki ghafla, kama mtu anitokezea barabarani, mimi namgonga, siwezi breki saa nyingine haishiki. Nikamwambia basi jiepushe na jambo hilo, usigonge gonge watu sana, maanake mwenye kufanya jambo katika hii dunia mara saa nyingine mwisho huja likampata na yeye. Lakini yeye kwa sababu alikwenda katika zile njia za kupeleka magari ya safari rally, magari ya kwenda mbio sana, nzoea mwendo huo, akaona hata maneno yangu hayana mashiko kwake. Lakini tulipata habari siku moja kuwa yeye angongwa na gari na nkufa. Ile tabia alikuwa akigonga gonga watu, japo kusudi si kusudi, lakini naye pia alipitia hapo. Tulipewa habari kwa ngongwa ankufa, tukaenda tukamzika na mvundika viungo. Sangalia saa nyingine Mwenyezi Mungu amrehemu, amweke mahali pema peponi, japokuwa mengine si kusudi, lakini ni tabia ya kuwa alikuwa apenda kupeleka gari mbio. Hakujua leo, chelewa kulifanya lile, lakini kesho, chelewa, hakulijua kwa yeye pia atapitia lile. Maskini akawa maisha yake yanasomwa kihistoria, alizaliwa hospitali fulani na akafa barabara fulani. Haya, ankufa kwenye barabara fulani. Haya ndio mambo ambayo saa nyingine ukijifanya wewe katika hii dunia wazamia sana, na wewe wajifanya wajua kuyafanya, dunia nayo ina ufanyaji wake, itakufanya. Wanaudhu billahi min dhalik. Dunia itakufanya vile wewe wafanya au wawafanyia au wawafanzia wenzako. Hivyo angalia unalolifanya nzuri au ni baya, tusilifanye. Si jambo kila jambo kufanywa, mambo mengine tusiyafanye, tujikataze tusiyafanye, kwa sababu huwa yana tabia ya malipo. Kwa ukilifanya kama umfanyavyo mwenzako, basi litakupata na wewe. Kama tadinu tudanu. Chelewa, hivyo ndivyo inavyokuwa. Usifurahikie kumfanyia mwenzako ukaona wewe hutofanyiwa. Wewe licha ya kufanyiwa waweza jifanyia. Chelewa, waweza jifanyia ukawa ndo mwisho wako. Licha ya kufanyiwa waweza jifanyia ikawa ndo mwisho wayo. Mwanadamu atakiwa ajiepushe nayo, au binadamu. Sizungumzii Muislamu, nazungumzia binadamu yoyote ambaye ni binadamu aliyetoka ndani ya tumbo la mama na atakayepitia kwenye njia ya mauti aitwa binadamu, atakufa. Akiwa na viungo 360, akijiona yeye ni mtu, ajue kuna siku atakufa. Lakini usije ukafa kwa yale uliyowafanyia wenzako. Usije ukafa kwa yale ambayo wewe wawafanyia wenzako, heri ufe kwa lako tena liwe zuri basi.
Kuna bwana mmoja alikuwa akipenda sana yeye kutilia watu fitina, kutilia wenzake fitina na kuwafitini watu, shaelewa, ili watu wakose, wasipewe na watu na wanyimwe. Hasa yeye akiona hii sifa ambayo ni nzuri, lakini siku moja katika kuugua kwake akapelekwa mahali hospitali, ikahitajika pesa imkomboe, afanywe operation na atibiwe. Wale watu wake walipokwenda kwa mtu fulani kumwomba pesa, yule mtu akakubali, akamwambia ndooni kesho nitawapa. Siku ya pili walipokwenda, kuna bwana mmoja aliwaona wakienda pale kutaka msaada, akawatilia fitina bwana. Alipowatilia fitina, walipokwenda ile siku ya pili, wakaambiwa siwapi tena pesa, katafuteni kwengine. Sema lakini jana ulituambia tuje utatupa. Awambia amin, naelezwa na mtu fulani, yule mtu bwana sikumpenda aliyoyafanya kwa watu. Alikuwa akitilia watu fitina wasisaidike katika mahospitali, wasisaidike katika maskuli, wasisaidike katika majumba. Yeye anatesa watu sana kuwatilia fitina kwa viongozi wengi, wakinyimwa misaada watu wakiteseka. Na mimi naona ni mnyime ya yeye na yeye ampate yale yalikuwa akiyapata wengine. Hasa mimi simnyimi kwa sababu labda sina, namnyima kwa sababu ya fitina niliopewa na mtu fulani, natia fitina msimpe. Na yeye alikuwa akitilia fitina watu wasipewe. Kwa hivyo mi naona leo ndio siku maalum ya lile ambalo lampasa yeye pia alilolifanya na yeye pia limpate. Kwa hivyo tokeni ofisini kwangu, tafuteni pesa zingine za kumshughulikia na kumtibu mfitinishaji wenu mwenye fitna nyingi za watu, aliyetesa wenzake kwa fitna. Na leo mimi pia nishati wa fitina, simsaidii, ili akiwa yuasikia au hatosikia utungu wa fitina na yeye pia umpate. Jamaa zake walikwenda mbio baada ya hapo kutafuta pesa wamkomboe, wakashindwa. Wakashindwa kwa sababu alikuwa na ugonjwa ambao ulikuwa hutaki nini, ngoja ngoja, wataka aingizwe theater haraka, apasuliwe na apewe dawa, atibiwe kwa madawa apoe. Kwa bahati mbaya, kwa kule chelewa chelewa, kila mahali hakuna pesa, akafa. Ikawa ile fitna ambayo yeye alikuwa akiwafanyia wenzake pia yeye akufa nayo. Hapa ndio utaona dunia saa nyingine ya karanga mtu. Chelewa, usipapie sana. Chelewa, usipapie sana. Vile vile katika somo letu la leo tutasoma, vipenzi vyangu na wasikilizaji wangu wa sauti hii ya MZIMLE, sababu zinazofanya mtu kuumwa na kichwa. Sababu zinazomfanya mtu kuumwa na kichwa, ikiwa ni mara moja, ikiwa ni kila siku, ikiwa ni kichwa kilichokomaa au chenye uzoefu wa kuuma kila siku. Kina dawa, kunao dawa. Na watu wengi katika hii dunia hivi sasa waugua maradhi ya vichwa. Saa nyingine hata wapelekwa mahali ambako si kwenye dawa ya kichwa, wakaenda kapasuliwa vichwa, vikafanywa majaribio kutafutwa kilichoko ndani ya kichwa, pengine kulisauliwa ufunguo ndani ya kichwa siku mamake alipokuwa mtu wa mzaa. Kisha ukiwa kumpasuliwa hicho kichwa, ukiangaliwa hakuna ufunguo, kichwa cha fungwa, cha shonwa, cha bakia kama mfano wa kofia. Kina nini? Kina alama ya mshono mkubwa ambacho hatukupata ufunguo, hatukuuona ndani. Ilikuwa yadhaniwa ni ufunguo ulisaulika kichwani. Kuna watu wafanywa mapasuaji, wapasuliwa sababu ya vitwa kila siku vya umma au cha umma sana, lakini mwishowe hakuna dawa yake isipokuwa mtu ampata jeraha, mtu ampata alama ya maisha, na mtu pengine ampitia jaribio la kisayansi, anjaribiwa mtu yule ili nini? Ili amefunzwa kwa wengine. Utaelewa? Sasa nazungumzia masala ya kuumwa na kichwa. Kunazo sababu zenye kufanya mtu kuumwa na kichwa, na mwisho wa somo hili nitawafundisha dawa ambayo yaweza kukomesha na kuondoa maradhi ya kichwa kabisa.
Na nazungumzia sehemu ya kichwa, sababu ndio nini? Ndio mwongozo wa mwili. Hichi kichwa ndio kila kitu kwa mtu. Kimewekwa vitu very strong. Mwenyezi Mungu akiwekea kichwa vitu ambavyo ni very ghali, na amekiwekea vitu ambavyo ni muhimu kwenye mwili wa mtu. Na ndio utaona hata akili ambayo ndio muhimu zaidi haikuwekwa kwenye mguu nyayoni, haikuwekwa kwenye kitovu tumboni, haikuwekwa kwenye maziwa kifuani, isipokuwa imewekwa wapi? Kwenye kichwa ubongoni. Kichwa, nazungumzia masala ya kichwa, na kuna watu wengi waumwa na vichwa usiku na asubuhi, usiku na asubuhi. Ni wajibu wako wewe kukitibu, lakini tujue sababu kwanza. Kichwa chasababishwa na nini? Katika sababu zinazosababisha mtu kuumwa na kichwa, mojawapo ni mtu kukaa uwanjani sana, sehemu zenye viwanja. Wajua zile sehemu zenye viwanja zina upepo mkali, kisha katika zile pepo zinazopita, ule upepo mwingine si upepo wa Mungu, ni upepo wa shetani. Weza sikia kipepo chaja ukaona kitamu, kumbe ni shetani apita. Na wewe ukakifungulia paka mdomo, kikuingie mdomoni, hata mwilini, kikupiga mwilini, waona bado wataka kiingie mdomoni, ufunga na mdomo, wamfungulia nao mlango aingie. Ogopeni sana sehemu zenye viwanja, sababu sehemu hizi huwa nyingi sana zina nini? Zina mapito au barabara za mashetani, na anapopita huwa kwa kipepo, na wewe waona kipepo cha nini? Cha hewa na anga, kumbe kipepo cha shetani yuwapita. Na usijaliwe kumfungulia mlango wa mdomo wako ukamwambia pita. Utaumwa na kichwa wewe kisichopumzisha, utakuwa mgonjwa kila siku wewe wa kichwa, na mwisho utaona kuwa hata ukila panadoli na hedeksi, dawa za hospitali, hupoi kichwa, hupoi kichwa, kichwa chaendelea. Waumwa na kichwa kwa kuendelea mfululizo, huna nafuu. Sehemu ya pili inayosababisha mtu kuumwa na kichwa ni kuwa na joto kali. Siku zile dunia ikiwa yatanganya, joto likawa kali, kuna watu vichwa huwa vya wauma, huumwa na vichwa. Kuna watu huumwa na vichwa. Hii sababu ya pili. Sababu ya tatu, kukiwa na baridi kali. Kuna baridi ambayo saa nyingine huwa ni kali sana, imeshika mizizi, yaweza ikafyetua mishipa ya kichwa, mtu akaumwa na kichwa. Pia sababu nyingine inasababisha mtu kuumwa na kichwa ni kujaza tumbo chakula ndii. Ni mtu kula akashiba akaendelea kula, yaani akala kupitiliza, akala sana na ashashiba, pia yaweza ikasababisha kuumwa na kichwa. Sababu nyingine inamfanya mtu kuumwa na kichwa ni kukesha usiku bila kulala. Kukesha, kukosa usingizi wa usiku bila kulala. Ukiamka asubuhi waweza ukaumwa na kichwa vibaya sana. Sababu nyingine inasababisha mtu kuumwa na kichwa ni kuzuia usingizi. Wewe wataka kulala, wausikia usingizi uko, lakini ukafanya sababu ya kutolala, ukauzuia. Ukiuzuia usingizi, usingizi utakuja kufyetua mishipa yako ya fahamu, na huenda ukaumwa na kichwa. Huenda ukaumwa na kichwa. Vile vile sababu nyingine inafanya mtu kuumwa na kichwa ni mtu kuwa na matatizo. Chelewa, stress ya kodi ya nyumba, bili ya taa, bili ya maji, bili ya hospitali, fees ya skuli. Chelewa, haya matatizo haya mengine yanawakabili baba wa nyumba au mama wa nyumba. Hata uwe kijana pia pengine wajilipia mwenyewe mambo kama hayo, ujishughulikia. Kuna wakati ukiyakosa au ukiyaona hayajawa tayari, Mwisho wa mwezi ushafika, kodi hakuna, kichwa chaweza uma. Kuna wengine kwa matatizo ndio waumwa na vichwa. Vile vile jambo jingine linalosababisha kichwa kiume ni kuwa na huzuni. Saelewa, ukihuzunika kwa jambo fulani, pengine umpatikana na msiba, umfiliwa, ukawa walia sana, utashikwa na kuumwa na kichwa. Shelewa, au wafikiria sana, utaumwa na kichwa. Na vile vile pengine ukiwa na kesi kotini au kiletwa mabarua barua haya ya uongozi, washtakiwa kwa chifu, washtakiwa polisi, washtakiwa sijui kwa mzee wa mtaa, waweza ukaumwa na kichwa. Huzuni saa nyingine zaleta mtu kuumwa na kichwa, kama vile wewe kuachwa na mkeo au mumeo au boyfriend wako au girlfriend wako, ulikuwa wewe wamtaka, ghafula hakubadilikia, hakutaki tena, kichwa chaweza uma. Kuna wengine wakipewa talaka humwa na kichwa umri wao wote kwa ile talaka. Hakui expect, hakuitarajia na hakuitaka. Sasa kichwa huwa ni ugonjwa wake pia. Sababu nyingine inayofanya mtu kuumwa na kichwa ni mtu kuwa na wasiwasi. Ukiwa na wasiwasi mwingi, mara wakaa, mara wainuka, ukienuka warudi wakaa, kisha warudi wainuka, mara wafanya jambo unalolifanya waliregelea regelea mara kwa mara, una wasiwasi. Mara kila unalolifanya waona hujafanya, walifanya tena. Mara nafsi yako kila saa yajikukuta, mpaka wewe mwenyewe wajikukuta, waona labda una jambo mwilini, wainuka ukijikukuta kila saa na huna kitu, mpaka watu wasema ana maradhi ya wasiwasi huyu, eh? Ana wasiwasi, akikaa usikae karibu naye, ukikaa naye atakutia naye wasiwasi. Angalia mbele, angalia nyuma, angalia kulia, angalia kushoto, kila mahali yeye hatulii. Kitu akikatulia mahali pamoja kina wasiwasi chazunguka pembe zote nne za dunia. Saa nyingine kuwa na wasiwasi kwa sababisha mtu kuumwa na kichwa. Vile vile kuwa na fikra nyingi sana, kuwa na fikra nyingi sana kwa sababisha mtu kuumwa na kichwa. Hivyo katika maisha ya kibinadamu mambo hayaishi tena, mambo kangaja huenda yakaja, ukimaliza moja yaja mengine mawili. Sasa kwa sababu hiyo, ukiatia fikirani sana, ukifikiri sana, waumwa na kichwa. Yapasa mengine usiyafikiri, uyakubali kuyakabili. Usiyafikiri, uyakubali kuyakabili, kwa sababu kuumwa na kichwa kutakupata. Chelewa, kuumwa na kichwa kutakupata. Vile vile linalosababisha saa nyingine mtu kuumwa na kichwa ni homa kali. Kuna hizi homa kama malaria na homa nyingine, zikikupata kichwa kitakuuma. Lazima uende hospitali ukatibiwe malaria, ndio kichwa kitatulia. Kwa hivyo wewe ukiona mwana kichwa saa nyingine za kuwa una infection, chelewa, una malaria, nenda hospitali. Ikionekaniwa homa hiyo ikipata dawa, kichwa pia kitakuwa kimpata dawa, kichwa pia kitatulia kuuma na utapata utulivu. Vile vile jingine lenye kusababisha mtu kuumwa na kichwa ni kusema sana bila stop, non stop. Kuna watu wazungumza bwana, hawazungumzi kutolea watu elimu na darasa, wazungumza kutousimamisha ulimi na mdomo. Yeye apenda kuzungumza kuliko watu wote, na akianza asubuhi hasimami mpaka jioni, na akianza usiku hasimami mpaka asubuhi, na akianza saa 1 hasimami mpaka saa 2. Non-stop. Apenda kuzungumza sana bila kunyamaza. Saa nyingine mtu huumwa na kichwa. Chengine kinachofanya mtu kuumwa na kichwa ni hasad. Hasadi ni mbaya. Hasad yasababisha mtu aumwe na kichwa.
Aumwe na kichwa. Ukiona umwe na kichwa sana, jua hasadi unayo, na dalili yake ni kuona mambo yako hayasimami mazuri, hayawi, kumbe una hasadi na kisha waumwa na kichwa. Jambo jingine linalofanya mtu kuumwa na kichwa ni rohani. Kunayo sababu ya mtu kuumwa na kichwa kwa njia za marohani. Chaelewa? Rohani huweza kukusababishia kuumwa na kichwa. Hivyo ukiumwa na kichwa kwa njia za rohani, tafuta nini? Tafuta dawa ambayo ni ya rohani yenye kusimamisha kichwa kuumwa, usije ukataabika na ukateseka. Sasa hapa katika niliyoyazungumza mimi, kuumwa na kichwa dawa yake sasa, kwa yale maradhi ambayo ninayataja hapa, dawa yake ni mtu kuhakikisha kuwa atanunua mafuta yanayoitwa bunsaji. Nunua mafuta yanayoitwa bunsaji, mafuta ya bunsaji yanunue, kisha ununue na muru. Sawa, dawa inayoitwa muru pia nunua, uipondeponde ile unga uitie kwenye haya mafuta. Vile vile nunua zafarani ya nyuzi, zafarani ya nyuzi pia uisage uitie kwenye haya mafuta ya bunsaji. Vile vile nunua siki ya zabibu, siki ya zabibu pia itanganye kwenye haya mafuta. Kwa hivyo utakuwa umpata vitu vingapi? Umpata vitu vinne: mafuta ya bunsaji, muru, zafarani ya nyuzi na siki ya zabibu. Siki ya zabibu zitanganye pamoja, ziroweke, zitanganyane, alafu ukandwe au ujikande kwenye utosi na kwenye sehemu za upande wa kitwa, utosini na sehemu zilizolalia upande wa kitwa, waweza kandwa hivi au kajikanda na yale mafuta kwa siku 7 uliotanganya vitu vinne hivi. Kwa siku 7 kitwa kitaondoka. Hichi ni kitwa cha ugonjwa. Ikiwa ni kitwa cha rohani, utatumia vuo au kombe. Utakunywa makombe au utatukua vuo. Vuo ni aina ya majani ya miti 7 yenye dawa, hutanganywa kwenye maji yakavurugwa, kisha ile maji yake ukakandiwa kitwa nacho, ukawa umfungwa shuka hapa kitwa raundi, yatiwa kwenye utosi, alafu akandwa kitwa, kisha kile kitwa chanywa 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 chanywa. Hicho kitwa cha rohani hakitibiki kwa dawa hii niliyokuambia ya bunsaji, chatibika kwa dawa ya vuo na kombe. Vile vile kuna dawa ya kuondoa kichwa cha hasadi ambayo dawa yenyewe yaitwa hasad. Hii dawa kichwa cha hasad, ukitumia hii dawa kujikandia kichwa na kunywa, yaitwa hasad. Dawa nzuri sana, nitafute uipate popote uliko duniani. Hii dawa yaondoa jito la hasad, yaondoa hasad yenyewe ya mtu. Watu wengi hawaijui hii hasad, dawa hii. Nitafute uipate hii dawa, kiwa kichwa chako ni cha hasad au mambo yako yako kwenye hasad, ujipake haya mafuta, unywe haya mafuta. Kama kichwa kitapoa, kama ni hasadi zitakuondokea, takuwa wewe huna hasadi tena za watu, na alhamdulillah utapumzika. Vile vile mafuta ya habasoda ni mafuta mazuri yanayoondoa pia vile vile ugonjwa wa kichwa. Ukinunua mafuta ya habasoda, habatsoda, kisha ukayatoneza kwenye chai unaokunywa nayo, chai kavu, ukapika chai si ya maziwa, ukawatonesha pale ndani ya chai matone mawili matatu, kisha ukanywa, au kwenye maji ya moto kwa muda wa siku 7 ukanywa, utapoa kichwa chako, maradhi ya kichwa yatakuondokea. Hii ni elimu kwa wagonjwa wa vichwa visivyokwisha. Ifate kama nilivyoieleza kwa sauti yangu hii ya MZIMLE, insha Allah utafaidika na utaondokewa na gonjwa hili. Kuna gonjwa la kichwa la ugonjwa, kuna gonjwa la kichwa la rohani, kuna gonjwa la kichwa la hasadi, Na kuna gonjwa la kichwa vile vile la hali. Sasa lile la hali latibika kwa habasoda, mafuta ya habasoda ukitia kwenye chai ukatonesha vitone viwili vitatu ukanywa, au maji ya moto. Tujitibu maradhi ya kichwa yatuondoke, sababu naona watu waenda kipasuliwa mahospitali na watu wanakuwa wagonjwa wa kichwa kila siku, watu wamwona vitwa bila kusimama. Tumekuwa watu wa vitwa, chelewa. Lakini latakiwa liangaliwe linalouma kwenye kichwa ni gonjwa gani? Ni gonjwa, ni gonjwa la hasadi, ni gonjwa la rohani, au ni gonjwa la hali? Chelewa. Na litibike kulingana na tiba yenyewe. Likuli dai dawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kila gonjwa lina dawa yake. Tadawau, litibuni gonjwa kwa dawa yake. Ya ibadallah, enyi waja wa Mungu. Chelewa. Mtu anapojitibu huwa yuko kwenye ibada, hayuko kwenye shirki, hayuko kwenye dhambi, hayuko kwenye uchawi. Mtu anapojitibu huwa yuko kwenye ibada, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, ya ibadallah, enyi mnaoabudu Mungu, mnaomwabudu Mungu, waja wa Mungu. Kujitibu ni ibada, na ndio tukasema uganga ni ibada, kwa sababu uganga ni kutibu na kujitibu au kutengeza yaliyoharibika. Ibadallah, waja wa Mungu ni wale wenye kutibiwa au kujitibu wakaondokewa na magonjwa yao, shida zao, matatizo yao, tabu zao, na vile vile wakaondokewa na huzuni zao. Sasa wanapojitetea wengine wakawaambia, mwafanya shirki, mwafanya uchawi, mwenda ugangani, sijui mwafanya. Kuna watu wana maradhi ya wasiwasi, hataki kuona wachemsha viji majani, hajui kama dawa zile hata wakati wa Mtume zilitumika. Akwambia tena ushaanza mambo yako ya kienyeji, ushaanza uganga wa kienyeji, ushaanza shiriki zako, ushaanza. Sasa kuna watu wengine maskini wamo katika haya maradhi ya wasiwasi. Ataogopa hata kunywa chai kwako, ataogopa hata kukaa kwenye kochi lako, sababu akuona wachemsha viji majani majani. Wajitibu, na kujitibu ni ibada. Tadawau ya ibadallah, fanyeni dawa enyi waja wa Mungu, kwa sababu alianza kwa kusema Mtume, likuli dai dawa, kila gonjwa lina dawa yake. Tadawau, fanyeni dawa ya gonjwa lenyewe. Chelewa ya ibadallah, sababu saa nyingine ugonjwa ni mmoja, lakini una sampuli ya namna yake. Sasa sio kila utaona pengine kwa wewe una kichwa cha hasadi waweza kukitibu na dawa ya bunsaji, huwezi, mpaka dawa ya hasadi. Na wewe ukiwa na ugonjwa wa rohani, kichwa cha rohani, usione utakitibu kwa nini? Utakitibu kwa habasoda, huwezi, mpaka kwa dawa ya rohani. Sasa ndio pale Mtume alipokuwa ameyafunua wazi matibabu kuwa yatatibu kile ambacho ni dawa. Hakuna ugonjwa utakaotibiwa na kila dawa, hakuna, isipokuwa ugonjwa watibiwa kwa dawa yake. Mweleweni hapa Mtume wa Mungu sallallahu alaihi wasallam na hikma ya maneno yake ambayo yamekuwa pia ni dawa kwetu. Tuzungumzie jabali mlangoni. MZIMLE vile vile kuna jabali mlangoni. Jabali hili la mlangoni ni jabali ambalo huwa watu waenda kieka ada siku ya Jumamosi. Utachukua ada zako upeleke jabali mlangoni. Jabali mlangoni siku ya Jumamosi wapeleka ada ya mayai ya kuku wa kienyeji 6 au 12. Mayai ya kuku wa kienyeji mayai 6 au 12, na sharti ya kienyeji yasiyo yale ya kigredi, yale ya kuku wa gredi. Mayai yaliyozaliwa na kuku wa nyumbani, si yule kuku wa mashini wa upepo. Kisha na shilingi 4 riali za kung'ara pamoja na zafarani ya nyuzi ikiwa haijatumika kwenye kidude chake. Wachukua zafarani ya nyuzi, wachukua riali 4, shilingi 4 za kung'ara, wachukua mayai ya kuku wa kienyeji mayai 6 au 12. Iwe siku ya Jumamosi, nenda eka pale katika jabali mlangoni kunuilia mambo yako pale MZIMLE ya kuomba Mwenyezi Mungu akujalie ufanikiwe na jambo hili. Sasa ukiweka ada hizi Huwa ni kwa sababu ya kutaka mambo haya matatu. Jambo la kwanza, ada hizi weza nuilia kumgurisha mtu. Kama una mpangaji wa kusumbua sana kwenye nyumba na hataki kutoka, chelewa, weza mgurisha nyumba kwa kuweka ada hizi na manuilio. Vile vile weza ada hizi kumuondoa mtu katika mtaa, katika mji, katika nchi, ukampeleka mbali, kumuondoa mtu mahali aliko, akenda mbali asionekaniwe, au akataka maisha mengine akawaondokea mbele ya uso wenu, kwa sababu pengine ni mbaya, ni mtu muovu, ni mtu mwenye vitimbi, ni mtu mwenye uadui, ni mtu mwenye kudhuru wenzake. Kwa hivyo waweza muondoa katika sehemu ulioko ukampeleka mbali na sehemu zingine. Vile vile kupeleka ada hii ni ada za kumpeperusha mtu akawa hatokaa mahali pamoja. Kwa sababu hiyo akikaa mahali pamoja huenda pia pale akaudhi wengine pale alipokwenda. Sasa wampeperusha, akikaa mahali kuna watu utawaona wampeperushwa. Kila baada ya mwaka akaa mtaa mwingine. Mwaka huu akiwa mtaa huu, mwaka ujao ashagura akaa mtaa mwingine, kesho mwaka mwingine ujao tena akaa mtaa mwingine, mpaka yeye amehesabu mitaa, hakuna mtaa hajakaa. Kwa sababu hiyo ampeperushwa bila yeye kujua, kampeperushwa kwa sababu pengine alikuwa ni mbaya sana kwa watu, alikuwa na kijicho hasadi, alikuwa na uadui na watu. Sasa aambiwa ngojea tukupe safari bila kupanda gari, ngojea tusikutulizishe, usitulie mahala pamoja ukadhuru mwingine na mwingine na mwingine, heri tukupeleke mbali na watu. Ukikaa mwaka mmoja ukishawachosha watu, uwaondokee ukatafute ukawaudhi na wengine, na baada ya mwaka pia utaondoka hapo kwa wengine, ushachosha hao uliokaa nao, uende kwengine na kwengine, uende kwengine na kwengine, uende kwengine na kwengine, uende kwengine, mpaka siku afa, na utakufa kwengine. Mpaka siku afa utakufa kwengine, kwa sababu wewe umekuwa kero kwa watu, umekuwa hasidi na watu, umekuwa na jicho na watu, umekuwa uadui na watu, umekuwa dhiki kwa watu, na umekuwa mtu mwenye kupenda maovu kuwafanyia watu. Sasa kuna watu waijua kazi nzuri, waweza wakataka kufanyia jabali MZIMLE, jabali linaloitwa mlangoni, jabali la mlangoni, ukatolewa mlango, ikawa wewe kila unapokaa badala ya kufunga mlango ukakaa ndani, mlango uko wazi, watoka nje, watoka tu, watembea tu, wagura tu, wenda tu, wahama tu, mpaka mwisho watu wakakuzoea kwa jina hilo. Wajua yule kumpata kwake ni ngumu, maana kila siku wahamahama, ahami hami, wahamishwa. Kuna watu wajua kuyafanya mambo wakakufanyia nini, wakakupa hizo hijra. Chelewa. Mtume alihama kwa ajili ya dini, akaenda Madina kutoka Maka. Wewe utahama kila mtaa kwenda kila mtaa, si kwa ajili ya dini, kwa ajili ya uadui wako na mabaya yako kwa watu. Watu watakuhamisha, wajua mambo katika mji huu, watakupa nini? Mahamohamo. Utakuwa kama mfano wa ile hema ya wazungu wanapotembea nao kwenye begi, wakifika mahali waifungua hema ile, kisha alafu wakishaifungua waiweka, wajenga nyumba, walala usiku na asubuhi waing'oa, wahama nao tena, wenda kwengine nao tena na kwengine nao tena, kila wendako wahamahama, waibeba, wakiitumia, kisha wahama tena waibeba. Utahamishwa wewe, utahamishwa. Kuna mambo katika huu mji Mombasa hayatezewi. Kuna watu wahamishwa hapa na wajua mimi. Kuna watu wamehamishwa kwa ada zilizopelekwa katika jabali mlangoni, na mpaka leo wamehama tena, wamehamishwa kikweli, pengine wamehamishwa makwao waliko. Mahama hizi nyingine si hama za kutaka mtu hati mtaa ni mbaya, nyumba ni mbaya. Ni kwa hata ukaipata nyumba ya kioo, hata ukapata mtaa watu wenye kuswali sana, lakini utahamishwa, utahama tu kwa sababu wewe umfanyiwa sawa, untendwa jambo wewe usikae mahala pamoja, ukae kila mahali. Sasa wewe utakuwa kama nini? Kama ardhi ya msikiti, popote iko, popote uko, popote wapatikana na popote waenda. Tahadharini kwa sauti yangu hii ya MZIMLE na kwa neno langu la World Warning. Tahadharini, ukijiona wahamahama sana, Hebu ndo nkutizame, nitafute mimi MZIMLE au nitafute mimi Mfalme Kaimu, nikuangalie wahama kwa kuhama kuwa kweli wahama au wahama kwa sababu umehamishwa. Mbona wahama sana wewe? Mbona waguragura? Mbona waondoka sehemu kwenda sehemu? Mbona huchoki we kuhama? Na hata ukichoka ukisema mimi safari hii nakaa hapa siondoki, ukifika wakati wa kuhama hata utojua kama umehama. Utajikuta ushafika nyumba mpya, ushaingia mtaa mpya, ushakwenda nchi mpya, ushahamishwa. Kuna watu walihamishwa hamishwa hapa. Kuna mtu nilimfanyia siku moja kazi ya ramli kumwangalia mtu wake ambaye ampotea siku nyingi, nikampata katika ramli yake anahamishwa. Yuhama, wao walikuwa washasoma hitima, washasema basi ashakufa, tushukuruni Mungu. Kwa muda wa miaka iliyopita zaidi ya miaka 40 mtu atakuwa hai. Mimi nikamwambia yuko, lakini wahamahama. Antoka Kenya sasa yuko Tanzania, na Tanzania yenyewe pia yuhamahama, haiwezi julikana yuko wapi. Ushaelewa? Wakasema tumvute. Nikamfanyia kazi, wakatoa pesa, nikamvuta. Baada ya miaka 40 alirudi yeye mwenyewe, akabisha nyumbani kwao hodi, akaifunguliwa mlango, watu wakashtuka, karibu waanguke wafe wengine, watu wazima, kwa sababu maiti yankuwa, maiti yankufufuka, maiti yankuja. Sisi kwa tunajua ashakufa, tushamsomea na madua na tushamtolea masadaka, kumbe ankuja mwenyewe akajieleza, mimi hata sijui ilikuwa naishi wapi wala kivipi, kwa sababu mimi nilikuwa na hamahama tu. Miaka 40, miaka 40. Na huku sikukumbuka kwetu wala sijui ilikuwa kama kuna kwetu. Hivi juzi ndo najikuta mimi akili yangu irudi, nakumbuka kwetu, najisikia ni safiri, ndo nafahamu akili yangu yaleta watu wangu na wakumbuka wazee wangu, watu wangu, na vile vile kwetu ndo ninakuja. Hakujua kama tunamvuta, tumemvuta, nimemfanyia kazi ya vuto kumtoa kule aliko aje, na kwa sababu kwa hamahama sana. Kazi ya kwanza nilimregesha nyumbani kwao ate kuhama. Kazi ya pili nilimfunga asihame tena, si akatoka siku ya pili asubuhi akakumbuka kuhama, akahamahama tena. Nilimfunga mpaka leo ametulia hapa kwao sehemu ya Mombasa. Simtaji jina mtu huyu, ni makosa kumtaja mtu jina. Inshallah takuwa nafanya jambo kwa ajili ya Mungu, si kwa ajili ya sifa na watu. Chaelewa? Lakini nilimsaidia asihamehame, asihamishwe tena, na vile vile atulie mahala pamoja, labda kuhama iwe dharura, nyumba ya bomoka, au pengine pale mahali anapokaa yuateswa na mwenye nyumba, au pengine kuna vile kuna vile, namna kama hiyo. Iwe ni dharura yenye msingi, si kuhamahama kwa hajui hata hamishwa na nini. Wewe ukae mahali hata mwenye nyumba pia yakupenda, na pengine kodi yako pia hakuulizi hivyo, yakupa muda, wewe wahama. Huoni raha ya kukaa mahali, wasikia uhamehame tu, wewe wahama tu, waweza hamishwa. Sasa kwa wale watu ambao waudhi watu, waweza wakafanyiwa jambo hili katika Jabali Mlangoni MZIMLE, wakahamishwa hamishwa. Ila ukitaka nikufunge usihamishwe, iko ndia ya mimi kukufunga usihamishwe, kwa sababu watu wakinuilia manuilio ya kukuhamisha utahama tu. Tahama tu. Katika mji huu kuna watu walihamishwa na wajua, tena wengine viongozi, wengine watu makabila walihamishwa. Sasa inkuwa Mombasa ni mji ambao mtu wauja kwa dharura au yausikia kwenye nini, TV, television. Akwambia mimi naujua mtaa ule, nishaukaa Mombasa, lakini haizi kuja. Yeye wazidi kwenda mbele tu, yuahama tu mpaka afika mpaka wa Tanzania na Kenya, mpaka wa Uganda na Kenya, kisha yuingia tena nchi jirani. Sababu hiyo amepangiwa ahamehame. Na wengine wahama kwa ndege, ahamishwa haswa, aona anapata safari ya Ulaya, yuahama, lakini kumbe yuenda nini? Mahamisho. Akifika kule hana kazi, akaa miaka 30 bila kazi, yualala kwenye nini? Maplastiki na kwenye nini? Kwenye maboksi. Watu waona yuko Ulaya, kumbe yuko kwenye maboksi. Ateseka ajabu. Alihamishwa, hakwenda kikazi. Mpaka kufikia hapa, penzi langu wa sauti hii ya MZIMLE, sina budi kuambia nawapenda sana, na kipindi chenu cha Sauti ya MZIMLE cha wapenda sana. Kipindi hichi ni chenu, kila kikiwa hewani inshallah kitafuteni, msikikose kipindi hichi. Ikiwa wewe shabiki, msikilizaji bora, inshallah kipindi hichi kisikupite, kwa sababu hakina wakati maalum isipokuwa chaingia wakati ule kinapopaswa mimi kuingia kwenye studio na kuwapa elimu hizi.
Mengi muyatakayo mtayapata kwenye YouTube katika kipindi hichi cha rekodiwa. Darasa nyingi ziko kwenye YouTube. Ingia YouTube, andika MZIMLE KAIMU IDARUS, MZIMLE KAIMU IDARUS, utapata darasa zote na elimu zote za tiba na dawa na za marohani. Vile vile sina budi kumshukuru kila msikilizaji na mtazamaji hivi sasa popote uliko hapo, na kushukuru sana kwa kutupa wakati wako na kuwa na mimi. Vile vile naishukuru Station TV ya MZIMLE, Khadija Abdallah Mwinyi Program Manager, Safia Ali Ahmed Chief Engineer, Zainab Yusuf Othman Director, Evans Absolo Juma Managing Director, Mwanahamis Mohamed Guyo mtayarishaji wa mavazi yangu. Nawapenda sana na kipindi hichi ni chenu na sauti hii ya MZIMLE ni sauti yenu. Popote muliko duniani, jikurubusheni na sauti hii kwa kuisikiza elimu zake, na alhamdulillah wamenambia watu Sauti ya MZIMLE ni kipindi chenye kutupa ilmu ambayo ni ya kidunia. Kwa sababu hiyo watu wamekimbilia elimu ya akhera. Mimi nimekimbilia elimu ya dunia kwa sababu dunia watu wakaa, dunia watu waishi, dunia watu waugua, dunia watu wapata matatizo na mateso, dunia watu wakosa, dunia vile vile watu wadhulumiana, na dunia vile vile watu watendwa. Kwa hivyo nikaona nisaidie kutoa dawa ya dunia. Atasikia mwenye kufanywa jambo na atasikia mwenye kumfanya mwenzake jambo, itakuwa ni dawa kwa watu wote insha Allah. Kipindi hichi ni kipindi chenye kuwalingania watu katika mambo yao ya kinyumbani, mambo yao ya kijamii na mambo yao ya kirohani na kimwili, tiba na dawa, na mambo yao vile vile ya kujikomboa katika nini, mazito yao na tabu zao na vile vile haja zao, au kujikomboa katika kupata, usiwe katika wenye kukosa, na kwa kukosa nkubaya mno. Kukosa nkubaya mno. Mwangalie mwenye kukosa hajui kesho wala nini. Hata kama leo utamstiri kwa kibakuli cha wali na mchuzi, kesho hajui wala nini. Lakini mwenye kupata hujipangia programu ya kula kwa wiki nzima, kwa mwezi mzima, kwa mwaka mzima, na pengine akala mpaka akabakisha akafa, wengine wakala baada yake yeye. Angalia, kupata ni kuzuri na kukosa